Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ni katika habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi. Leo hii jicho letu lenda kule nchini Tanzania, paka moja kwa moja kule Mwanza ambako mahakama yamfutia hukumu Mfalme Zumaridi. Mwanza. Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza imetengua hukumu ya kifungo cha miezi 12 aliyopewa Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake wanane baada ya kutiwa hatiani na mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza kwa kosa la kuzuia maofisa wa serikali kutokufanya majukumu yao. Uamuzi huo wa rufaa hizo zilizosajiliwa kwa namba 72/2023 upande wa mleta maombi Zumaridi na namba 32/2023 iliyowasilishwa na upande wa mjibu maombi katika upande wa jamhuri umetolewa siku ya Ijumaa Agosti tarehe 25, 2023 na Jaji Dr. Geoffrey Morris. Katika kesi hiyo ya rufaa, upande wa mjibu maombi ulikataa rufaa kupinga adhabu hiyo kuwa ndogo kwa mujibu wa sheria, huku upande wa Zumaridi nao ukikata rufaa kupinga adhabu hiyo ukidai haikustahili kuweza kutolewa. Jaji Morris amesema baada ya kupitia vielezo na maelezo ya mashahidi yaliyotumika kuwatia hatiani waleta maombi katika kesi ya jinai namba 10/2023, jamhuri ilishindwa kuthibitisha pasi na shaka kuwa waleta maombi walitenda kitendo kiovu na walikuwa na nia ovu kwa maofisa wa serikali wanaodai kushambuliwa nyumbani kwa mhubiri huyo. Na kwenye maelezo na vielelezo vilieleza kwamba maofisa wa polisi, wa wakili wa serikali na ofisa ustawi wa jamii walifika katika makazi ya mleta maombi namba 1 Zumaridi wakati wakitambua kuwa mbali na kuwa na makazi pia ni eneo la ibada, hivyo kwenye ushahidi wa kudhibitisha iwapo walienda kufanya kitu gani kwa ajili ya nani na kwa nini. Na kuna uwezekano watenda wa kitendo kile walidhani kuwa maofisa hao wa serikali ni waumini, hivyo kitendo cha kujaribu kufanya kinyume na shughuli zinazoendelea pale bila kuweka bayana kilichowapeleka haikuwa sahihi, aliweza kusema. Pia ameendelea na rufani imekubaliwa na ya waleta maombi upande wa hati imezitengua na adhabu nimezifuta, amri imetolewa upande endapo haujaridhika ukakate rufaa. Okay, naam, hiyo ni maamuzi ya mahakama ambako imeweza kutupilia mbali. Hiyo ni mahakama kuu kanda ya Mwanza imetengua hukumu ya kifungo cha miezi 12 aliyopewa Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake wanane baada ya kutiwa hatiani na mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza kwa kosa la kuzuia maofisa wa serikali kutekeleza majukumu yao. Hiyo ni taarifa ambayo imetufikia hivi punde kabisa hapa mezani, na sisi kazi yetu ni kuweza kukujuza wewe kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe uweze kuwa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, hususan asubuhi na mapema mubashara kabisa na kuletea kipindi chako cha Amka na Magazeti. Naweza kusomea zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.